Goma linaanza katika kijiji cha Obioma, kijiji cha kifalme, chini ya mfalme katili Ebubedike, mfalme wa hovyo kuwahi kutokea. Kisa cha hii movie kinamuhusu binti Amuma Mili, binti ambaye inasadikika amelaaniwa, kwa sababu hiyo ametengwa na kijiji, lakini amezaliwa na nguvu za ajabu zinazomuunganisha na miungu ya mto wa Obioma, na tangu amezaliwa makazi yake ni kando ya mto huo, mto ambao unapatikana pembeni kidogo ya ufalme wa Obioma. Mfalme Ebubedike anapitia changamoto. Ufalme wake unazidi kuwa dhaifu siku hadi siku, ni kama miungu ya ufalme imemsusa. Kwa hiyo hawapati mvua, wanakijiji wanakufa njaa kwa sababu ya uhaba wa chakula. Pembeni kidogo ya nyumba ya mfalme kuna mabinti wanateta na kupiga umbea juu ya tabia chafu za mfalme Ebubedike, wakidai pengine ndio zinasababisha taabu katika ufalme wao. Mfalme anafaidika nini kumtumia kila mwanamke kama chombo chake cha starehe? Yaani mimi siwezi kusahau siku amenitoa usichana wangu. Natamani ningekuwa na uwezo nitoroke katika ufalme huu, ufalme wa laana. Jamani, tupunguzeni sauti hizo, tukisikika mshahara wetu ni kifo. Acha tufe, ni bora kifo kuliko kuishi katika ufalme unaonuka ubaya, njaa na udhalimu. Mfalme akiwa amevurugwa, haelewi afanye nini juu ya ufalme wake kudhoofika. Anakumbuka tukio moja, aliwahi kutokewa na mzimu wa mto wa Obioma siku za nyuma kidogo, ukamwambia ufalme wake umelaaniwa na miungu sababu ya matendo yake machafu, na hata kaa apate mtoto wa kiume atakayerithi ufalme wake. Sasa mzimu ukamwambia mtu pekee anayeweza kukusaidia ni mzee mmoja anaishi mapangoni, anaitwa Edika. Huyo mzee Edika ndio atakaye kusaidia, anajua nguvu ya huu ufalme imefichwa wapi. Ebana, mfalme akawaagiza walinzi wake wamfuate huyo mzee Edika. Kufika mzee anagoma kusema ilipo hiyo nguvu ya ufalme, anasema hawezi kusema chochote mpaka apewe ruhusa na miungu. Mfalme Ebubedike na vile amevurugwa, mambo yanaenda ndivyo sivyo, akaona huu ni mchezo wa kupotezeana muda, akaamuru walinzi wake wakamchinjilie mbali mzee Edika. Mfalme baada ya kumuua mzee Edika, mchawi pekee aliyekuwa anajua zilipo nguvu za ufalme, anaagiza watafutwe wachawi wengine na maorako wengine makonkodi zaidi, hata kama watatoka katika ufalme wa jirani, tutagharamia, lakini waje watuambie zilipo hizo nguvu. Bwana, wakakusanywa wachawi wakaletwa mbele ya mfalme, wakapewa hiyo kazi. Wamba wakapiga matukunyungu yao, wakamwambia mfalme, tulichokiona kuna mkono una nguvu za ajabu kando ya mto Obioma ambao ndio umeshikilia funguo za nguvu za ufalme wako. Ebubedike, unatakiwa ufanye juu chini, vinginevyo unakwenda kupoteza huu ufalme. Ebubedike anawaambia wachawi kuwa kwenye huo mto kuna binti ya Muma anaishi, ndiyo makazi yake miaka yote, ni binti wa laana, ametengwa na ufalme. Wachawi wanamwambia miungu wakati mwingine inachagua na kutumia watu usiowategemea. Wakati maongezi hayo yanaendelea, kumbe binti mdogo wa mfalme anasikia na huwa ana urafiki wa karibu na Amuma, japo ni kwa siri sana, maana ikibainika una urafiki na Amuma na wewe pia unatengwa. Alichokifanya binti akatafuta upenyo wa kwenda kumtaarifu rafiki yake kipenzi Amuma kwamba yupo hatarini, walinzi wa mfalme muda wowote wanafika kumchukua. Kwa hiyo afanye haraka akimbie mafichoni. Kufika anashangaa Amuma anajua, anamwambia ondoka, wasikukute walinzi wa baba yako hapa, maana hicho unachonieleza nimekihisi kabla ya wewe kufika. Huku walinzi wamepewa oda ya kumkamata Amuma akiwa hai apelekwe mbele ya mfalme. Walinzi wanarudi kwa mfalme baada ya kupiga sachi kila kona, kila chocho, kila pango, kila kichaka katika ufalme wa Obioma, na wasibahatike kuona hata unywele wa Amuma. Au atakuwa jini nini? Wanajiuliza maswali mengi walinzi wasipate majibu. Mfalme Ebubedike ni mfamaji kwa sasa, aishi kutapatapa. Anaagiza wale wachawi warudishwe tena, wapige ndele tena. Muda huo huo mfalme anatangaza zawadi nono kwa walinzi atakayefanikisha kupatikana kwa Amuma. Amuma yupo humo humo kijijini na anatamba na farasi yake, lakini kama hauna jicho la tatu hauwezi kumuona. Amuma anatokewa na mzimu wa mto Obioma, unamwambia utakimbia hatima yako mpaka lini? Wewe ndio mkombozi wa ufalme wa Obioma, miungu imekuchagua wewe, uweze kukimbia kivuli chako Amuma, jitokeze ukawasaidie watu wa Obioma. Huku kwa mfalme, wachawi wanamwambia mfalme kuwa muda haukusubiri Ebubedike, ukichelewa sana sio tu utapoteza ufalme, lakini unaenda kufa kifo kibaya sana. Sasa maneno gani hayo mnaniambia asiyokuwa na msaada? Mfalme ameanza kupaniki. Wachawi Tuliza boli kaka, msaada pekee uliobakia ni kuwabembeleza miungu kwa sadaka ya kafara ya mabinti bikra 14, na ndani ya siku 4 zijazo zoezi hili liwe limekamilika. Taarifa zinasambaa kijijini kuwa wanatakiwa mabinti 14 wa kafara ambao ni bikra. Wanakijiji wanapata taharuki, wanabaki kulia na wasijue wanafanya nini. Familia zilizojaribu kuleta mgomo kutoa mabinti zao, kifo kiliwasalimia. Mambo ni taflani, kijiji kinanuka damu, wasiwasi umewajaa wanakijiji. Wanawake wakaanza kuwalaumu wanaume wao wakidai kuwa wamekaa kulialia tu na kulalamika, badala wasimame wakatafute haki, wakapambanie haki ambayo imemezwa na mfalme wa Obioma Ebubedike. Kabla ya mabikra waliokusanywa kwenda kutolewa kafara, Woman King Amuma anajitokeza na kujisalimisha kwa mfalme. Nimesikia unataka kuua mabinti 14 kwa sababu yangu. Ebubedike, nipo hapa, njoo chukua unachokitaka, waache hao mabinti waondoke kwa heri. Mfalme anaagiza Amuma akamatwe atiwe kizuizini. Yule binti mdogo wa mfalme kusikia Amuma amekamatwa anasikitika maskini. Yeye kidogo ana roho ya utu, sio kama dada yake. Dada yake yeye ni kama mshua, yani amebeba unyama, ufedhuri na udhalimu kama wa baba yake. Basi kesho yake mfalme anamuuliza Amuma, hizo nguvu za ufalme ziko wapi? Nguvu ambazo wewe ndio unajua zilipo, ziko wapi Amuma? Sina na sijui zilipo, anajibu kwa jeuri Amuma. Mfalme anajaribu kumshawishi kuwa atamfanya kuwa malkia wa Obioma endapo ataonyesha zilipo hizo nguvu, kwa sababu wewe ni mzuri Amuma, tukimalizana na hili salama nitakufanya kuwa mke wangu na utakuwa malkia wa ufalme wa Obioma. Unaonaje hilo? Amuma anagoma kusema chochote juu ya nguvu za ufalme zilipo. Anatolewa nje aanze kuteswa mpaka aseme, na ikishindikana asalimiane na kifo. Muda huo huo mzimu wa mto Obioma unatokea. Amuma ana kakibuyu fulani hivi shingoni, anakavuta. Hapo hapo radi inatokea inamchapa Ebubedike, anaanguka chini na kuparalyze. Ndipo mzimu unasimulia stori ambayo ni ya zamani kidogo. Ebubedike akiwa bado ni mfalme kijana, alimtamani mke wa mlinzi wake mmoja. Basi baada ya kumuomba mzigo, mwanamama akatoa nje. Mfalme akatumia mamlaka yake vibaya, akamtaka huyo mke wa mlinzi wake kwa lazima. Baada ya mlinzi kujua kinachoendelea, mambo yakawa mengi. Mfalme akautaka uhai wa mlinzi. Mlinzi kusanuka, ikabidi atoroke na mkewe, wakaenda kuweka makazi yao pembeni ya mto Obioma, mto ambao upo pembeni kidogo ya ufalme wa Obioma. Huku katika kijiji, mfalme akatangaza mlinzi na mkewe wametengwa rasmi na ufalme. Miezi kadhaa baadaye, yule mke wa mlinzi uchungu unamuuma, hakuna wa kumsaidia na mlinzi hana taaluma hiyo ya kuzalisha. Akiwa amepagawa hajui afanye nini, ndipo mzimu wa mto Obioma unamtokea na kumsaidia mwanamama kujifungua, na mtoto aliyezaliwa ndo huyu Amuma wa sasa. Lakini mzimu unatoka na kumwambia mlinzi, kwa bahati mbaya mama amefariki na mtoto aliyezaliwa ni wa ajabu kidogo, anaonekana ni mwanaume ndani ya umbo la kike na macho yake yanawaka, ana nguvu za miungu. Basi Amuma akalelewa na mlinzi akiwa anajua ni mwanaye wa kumzaa, mpaka anakufa yule mlinzi anajua ni mwanaye kabisa Amuma, na mpaka leo hata Amuma mwenyewe anajua baba yake ni yule mlinzi. Leo mzimu wa mto Obioma unatoboa siri kuwa mimba ya Amuma ilitungwa siku ile Ebubedike anambaka mke wa mlinzi. Kwa hivyo Amuma ndiyo nguvu na siri ya ufalme inayotafutwa. Anarithishwa ufalme Amuma, na utawala wake unarudisha matumaini kwa wanakijiji wa Obioma. E bana, huu mzigo ndio unafika mwisho hivyo. Ni msimuliaji wako Augusto Tabib. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.